Moja ya sakata ambalo limetrendi kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni sakata ambalo linamhusu aliyekuwa waziri wa habari na mawasiliano Nape Nnauye kutumbuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kumtumbua kwa maana amemwachisha kazi. Sasa swali watu wengi wakawa wanajiuliza, je, ni sababu gani ambayo imepelekea rais kumwachisha kazi Nape Nnauye? Baadhi ya watu wanazo taarifa kuwa Nape Nnauye alimkosea heshima Rais Samia, lakini pia baadhi ya watu wanazo taarifa kuwa Nape alimtukana Rais Samia. Na mimi nimeamua nifuatilie vizuri nijue sababu ipi ambayo ilipelekea Nape kutumbuliwa na Rais Samia. Cha kufanya mtazamaji wa Bongo Super Media ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe unapata taarifa mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, wengi tunafahamu ya kuwa Nape alikuwa ni waziri wa habari na mawasiliano. Sasa kupitia sauti ya Msinde, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, ameweza kusema ya kuwa Nape amemkosea mkuu wa nchi kwa kumuita mshamba. Hayo ni maneno ya Msinde, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Na tena akasema kuwa Nape alimwambia rais kuwa amechanganyikiwa. Hebu tumsikilize hapa Msinde, alafu tutarejea.
Sasa kitendo cha Nape kusema mkuu wa nchi ni mshamba, hili jambo mimi haliwezi likaniweka mvumi. Lazima nifunge safari kuja kuzungumza na wanahabari kwamba kile ni kitendo cha ukosefu wa nidhamu uliopitiliza. Huwezi ukamuita mkuu wa nchi mshamba. Huwezi ukamuita mkuu wa nchi amechanganyikiwa.
Nam, umemsikia kile ambacho amekisema mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Hayo ni maneno ambayo anadai kuwa Nape ndio alikuwa akiyazungumza kumuhusu Rais Samia. Mtazamaji wa Bongo Super Media, umeweza kusikia kile ambacho amekizungumza Msinde. Unahisi kuwa hayo ni maneno mazito ambayo yamepelekea Nape Nnauye kutumbuliwa? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments.